Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma, sala na salamu zimteremkie kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutujalia tena tukafika katika mwaka huu. Na baada ya hapo Mwenyezi Mungu ametutajia kwamba sisi wanadamu tumekuja katika ulimwengu, lakini tuna adui yetu ambaye ni adui wa zama tangu na tanga. Jina lake huyo anaitwa Iblis. Yeye alikuwa ni adui wa baba yetu Adam kabla ya kuja kuwa adui wetu sisi. Katika Suratul A'raf Allah anasema, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala, Mwenyezi Mungu alimuuliza Iblisi baada ya kutoa amri, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kwa nini hukusujudu nilipotoa amri? Iblisi akasema, ana khairum min, mimi ni bora kuliko huyu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mazungumzo haya yaliendelea mpaka Iblisi akalaaniwa, akafukuzwa katika rehma ya Mungu, na yeye akatoa ahadi kwamba fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, kwa sababu mmenipoteza na ukanilani, nitahakikisha na hawa nawapoteza wanadamu na watapotea katika njia ya sawa. Allah akamwambia, yeyote atakaye kusikiliza na kukufuata miongoni mwa hao wanadamu, basi nitakuandalieni mahala penu panaitwa Jahannam, mtaishi huko milele. Sasa akatangazwa huyu kwamba ni adui katika kitabu, katika sura mbalimbali. Katika suratu Yasin Allah anasema, alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ewe mwanadamu, nimekuambieni msimwabudu shetani, ni adui aliye wazi. Katika aya nyingine, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani kwenu nyinyi ni adui, nanyi mfanyeni adui. Yani tumeambiwa tutangaze vita kabisa na shetani. Sasa unapofungua macho tu unaambiwa adui yako wewe ni shetani, lakini kuna adui mwingine huyo tuko naye karibu zaidi kuliko shetani. Adui huyu ndiye ambaye tunapaswa tumuogope zaidi hata kuliko shetani, kwa sababu shetani kuna nyakati anazuiwa, hana ubavu wa kumpoteza mwanadamu, lakini huyo adui ambaye tunataka kumweleza hazuiliki. Uko naye ukilala, uko naye ukiamka, uko naye ukitembea, uko naye ukiwa katika hali zote, yuko pamoja nawe. Kwa nini Mtume anasema Ramadhani ikiingia mambo manne, mambo matatu yanafanyika? Idha dakhala Ramadhanu futihat abwabul janna, ikiingia Ramadhani milango ya pepo yote inafunguliwa. Wa ughliqat abwabu nar, milango ya moto yote inafungwa. Wasuffidat maradatu shayatin, na ibilisi anafungwa. Shetani waovu wenye kupoteza watu wote wanafungwa. Ibilisi anafungwa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa maana kwamba yule adui yetu tulikuwa tukimwambia Mungu, huyu ni adui, tupe nguvu tuweze kumwepuka. Ukisikia shetani unasema la'natullahi alayhi, au unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukifanya kosa dhambi unalia, unasema ah, shetani shetani kanighilibu. Unawaambia wenzako, bwana samahani, sio mimi, ni shetani. Yani hakuna mtu anafanya kitu kibaya isipokuwa atamrushia lawama shetani. Akija kuomba radhi atamtaja shetani. Akiona ameharibikiwa sasa anataka kuunga tena anamtaja shetani. Kwa hiyo shetani, shetani, shetani. Sasa je, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huyu shetani si kama tunafanya maasi tunamlaumu bure?
Tujiulize hilo swali. Kwa nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafanya madhambi na shetani kafungwa? Kama dhambi zetu chanzo ni shetani. Ukiiba, nisamehe bwana, shetani tu. Ukizini, shetani tu. Ukidhulumu, shetani. Chochote ukifanyacho, shetani. Sasa ikiwa huyu shetani alikuwa akikufanya hivi ndio ukaiba, ukazini, ukalewa, Ramadhani kwa nini hayo pia unayafanya wakati shetani hayupo, kafungwa? Hivi hakuna wanaolewa katika mwezi wa Ramadhani japo kidogo? Hakuna wanaoiba katika mwezi wa Ramadhani? Hakuna wazinifu ndani ya mwezi wa Ramadhani wanachukulia ndo wakati wao? Hakuna wanaotenda la makosa lolote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, la matamanio? Haya yanafanyika, yanafanyika kila Ramadhani. Wizi upo, zinaa ipo, dhulma ipo, ulevi umo, na shetani hayupo, kafungwa. Sasa ni nani aliyekufanya ufanye machafu hayo wakati shetani hayupo? Hapo ndipo tunapokuja katika suala la msingi la kukizungumzia kinachotufanya sisi tukamwasi Mwenyezi Mungu, na kwa maana hiyo tukathubutu kusema basi hichi kitakuwa ni adui mkubwa hata kuliko Ibilisi, ambaye Mungu anamdhibiti wakati fulani, lakini hicho kilichotusababisha tuibe hata Ramadhani, tulewe hata Ramadhani, tuzini hata Ramadhani, huyo atakuwa hazuiliki, hakuambiwa anazuiwa. Huyo ni aula zaidi huyo kumtafutia mbinu na mapambano ya kupambana naye tupate kuokoka. Suala la ni nani anayetushawishi tukaaswi ndani ya Ramadhani, jibu lake ni nafsi zetu. Hiyo nafsi tulikuwa tunaizungumza, huyo ndiye anayetoa tashwishi za maasi. Ramadhan, Ibilisi maghluq, anaambiwa huna nafasi, hawa waache wafanye ibada sasa, si wakerekere. Lakini bado kuna wasaidizi wa Ibilisi ambaye ni maadui zetu waliokuwa ndani ya viwiliwili vyetu, bado wanatufanyia yale yale ambayo alikuwa Ibilisi akituita tuyafanye. Nafasi ile wamechukua wao, na hawachukui ndani ya Ramadhani tu, bali wao wapo siku zote hata nje ya Ramadhani. Sasa nini tofauti kati ya Ibilisi na shaitani, Ibilisi na nafsi? Nini tofauti zao? Ibilisi anakupa fikra ya kufanya machafu, lakini unapokuwa shujaa ukasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim mathalan, au ukasoma muawidhatain, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, ambayo ndani yake inasema wa min sharri hasidin idha hasad, mwisho wake wa min sharri naffathati fil uqad, min sharri alwaswasi alkhannas. Hizi zote unazikinga mule. Unaposoma aya hizi Ibilisi anakimbia, na ndiyo maana ya alkhannas alladhi yataakhar indama tadhkuru Allah. Akija tu mbele yake akianza kukushawishi kafanye kadha, tenda kadha, akikupa picha ya kufanya mambo kadha, akisema a'udhu billahi minash shaitani. Ibilisi tabia zake anakimbia, hakai tena. Lakini ni wangapi usema a'udhu billahi minash shaitani rajim na bado kukawa kuna kitu kinamwambia fanya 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 fanya, wakati a'udhu billahi hata 100 unazisema. Hii akili inakupa, moyo unakupa, fikra inakupa fanya kitu fulani, lakini kuna Uislamu wako unakwambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani, lakini bado unaona ile fikra bado iko pale pale, haiondoki. Sasa ina maana umemtaja Mwenyezi Mungu kwamba nikinge na shetani. Sasa Mungu anakukinga na, kwa sababu sifa ya Ibilisi akitajwa Mungu anakimbia huyo. Hata adhana ikisomwa Ibilisi anakimbia, hata ukisujudu Ibilisi anakimbia. Hizi zote hadithi sahihi. Bwana Mtume anasema idha sajada ibnu adam Fa inna iblisa yafirru wa yaqulu ya waili ya waili umira ibnu adama bisujudi fasajada falahu aljanna wa umirtu bisujudi fa abaitu waliya nar. Ukisujudu tu akikuona umetulia, Ibilisi anakimbia huku analia kilio cha majuto, anasema ole wangu, ole wangu, aliamrishwa mwanadamu kusujudu, ametekeleza, atakwenda peponi. Mimi niliamrishwa kusujudu, nimekataa kusujudu, nitakwenda motoni. Kinamliza kile, habakii pale. Sasa niulize, kwenye sijida, kwa nini unawaza mambo ya kiibilisi wakati ibilisi hayupo anakukimbia? Kwenye sala, kwa nini unaingia ndani deep kabisa unayafikiria ya kiibilisi na kishetani wakati kumbe ibilisi anakimbia? Unapomtaja Mwenyezi Mungu, unapokuwa katika viungo kama hivyo, kwa maana kwamba bado kuna chombo kingine hicho hakikuepuki, kinakuwa na wewe tu. Nafsi. Nafsi haiondoki kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nafsi haiondoki kwa kusujudu, wala nafsi haiondoki kwamba Qur'ani imesomwa itakimbia. Anayekimbia ni ibilisi tu. Ndio maana unakuta kwamba a'udhu billahi umezipiga hata 10, lakini bado kuna kitu kinakwambia endelea, alafu utatubu baadaye. Inna Allah ghafurur rahim, Mungu ni mwingi wa msamaha. Leo tu peke yake, kesho utaendelea kama kawaida. Yaani vitu vinakuja vinakuja vinakupa moyo. Hiyo ni nafsi. Ni kama watu wawili, mmoja humuoni, mmoja ndo wewe. Yule usiyemuona ndo nafsi yake, ambaye anakuambia, ambaye wewe unamsikia, ni kama anapitisha maneno katika roho yako. Hiyo nafsi. Sasa hivi unanisikiliza, inaweza kuwa ndani ya akili yako kuna mazungumzo, lakini we huyasemi, yanasemwa na huyo alokuwa pamoja nawe wewe, ambaye ni wewe, lakini sasa hivi sisi hatumuoni, tunakuona wewe peke yako. Sasa huyo alokuwa pamoja nawe ni nafsi. Huyo ndio anaweza kukwambia nyanyuka sasa, nenda kakae mbele pale, au nyanyuka mfuate yule adui yako pale, kampige ngumi, au mtukane fulani. Kuna hadithun bainaka wa baina, mazungumzo yanapita. Na dalili ya hiyo, mara nyingine utaona mtu anajiuliza mwenyewe alafu anajijibu mwenyewe, anajiuliza ndani ya roho yake, sasa nikampiga yule alafu nitapata faida gani? Mmoja akasema nenda kampige, mmoja akasema nafanya mambo ya kitoto, usifanye. Mmoja anamwambia nenda, mmoja anamwambia usiende. Mmoja anamwambia tenda, mwingine anamwambia usitende. Mmoja anamwambia simama uende zako, anamwambia subiri. Mmoja anamwambia kula, anamwambia usile. Mmoja anamwambia funga, anamwambia usifunge. Safiri, usisafiri. Kubali, usikubali. Siraa, kila siku kuna vitu hivi katika moyo wako. Hizi ndio tabia za kinafsi ambayo sote tunazibeba, na wengi wengi tunateleza kwa sababu bado hatujajua kuzitibu hizi nafsi na magonjwa haya. Na nafsi zinabeba maradhi mengi sana, ndio mahala pa maradhi hasa. Ukisikia hasad ujue imo ndani ya nafsi. Ukisikia kibri ujue ndio imo ndani ya nafsi. Ukisikia chuki imo ndani ya nafsi. Hii nafsi hii ni mahala ambapo panatulia vitu vingi mno, vinatulia pale. Sasa miongoni mwa malezi ambayo Mungu ametoa katika hizi aya tulizozisoma zote, malezi yanakwenda kumurikwa nafsi peke yake. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la saumu nimekuleteeni rajaan an tattaqu, ili mpate kufikia wema wa uchamungu. Binadamu kwa kufunga na kufanya ibada anafika mahali anaitwa mcha Mungu, na huwezi kufika daraja ya ucha Mungu kama hujaishinda nafsi yako. Huwezi abada. Mcha Mungu yoyote ujue amepita mapito magumu sana ya mapambano.
Kati yake na nafsi yake, mpaka tunamwona alipo pale. Unafikiri yule aliona smooth, kila kitu laini, akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, anasema naenda msikitini. Haikuwa rahisi kwake. Akatoka labda akaacha wazee wake, akaenda zake kutafuta elimu. Unafikiri ilikuwa rahisi kwake? Haikuwa rahisi. Akatoka akaenda akatafuta pesa zikakusanyika, akaenda Makka kuhiji. Unadhani ilikuwa rahisi kwake? Haijawa rahisi bado. Ikafika mwaka akatoa zaka mali yake aliyoichuma mwenyewe. Ni rahisi kwake? Sio rahisi abadan. Kutoa sadakati, kufanya mema, akawa anaongea na watu vizuri, anawasikiliza, ana behave tabia yake na majirani zake, kila anayemuona kauli ni nzuri kwake. Unadhani haya ni rahisi? Haya sio rahisi. Amepambana, na mapambano ilikuwa kati yake na nafsi yake mpaka amefika pale. Ah, fulani ni mcha Mungu. Ule ucha Mungu haukuja bure bure, ni mapambano kati yake na nafsi yake. Na ukisikia fulani asi, fulani mwingi wa madhambi, muovu, ule uovu ukiutizama ni nafsi imetelekezwa. Umeipa nafsi kila inachokitaka, umeitikia kila mwito uliokuita, ikakufikisha mahali. Kwa hiyo ucha Mungu ni baada ya kuikanyaga nafsi na kuitisha nafsi na kuifunza nafsi, na uovu na uasi pia ni baada ya kuiachia nafsi ikachukua ipendacho, ikala ipendacho, ikafanya ipendavyo. Haya yote yanafikiwa au yanakosekana kwa sababu ya vipi utataamal na nafsi. Tizama sasa, tunaambiwa idha jaat nafsu shabiat al-a'dha'u, nafsi inapokuwa na njaa, nafsi inapokuwa na njaa, viungo vyote huwa vimeshiba. Angalia hii falsafa, tuliza akili yako vizuri upate kuchambua hili tunalolisema, ni faida kwako na faida kwa waumini. Nafsi inapokuwa na njaa, viungo vingine huwa vimeshiba. Ndugu zangu, anayekula mpaka akashiba, ukimpa chakula ataendelea kula? Hawezi kula. Karibu bwana, basi anaweza kutapika akatoa kila kitu, tumbo limefika mahala pake. Sasa viungo huwa na sifa ya kushiba wakati njaa inapokuwa imeigubika nafsi, kwa maana kwamba nafsi ikiwa na njaa viungo vinashiba. Na viungo ni vipi? Mikono, mdomo, masikio, pua na kile kilichokuwa kati kati ya miguu yako miwili. Hivi vyote ni viungo kwa wanawake na kwa wanaume. Hivi huwa vinashiba, na kushiba maanake ni kutosheka. Kushiba ni kutosheka. Ukimwona mtu anaacha plate imejaa na anaondoka anakosha mkono, ujue ametosheka, ameshiba, usimuongeze tena, hawezi tena kula huyo. Sasa nafsi inapokuwa ina njaa, mkono utashiba, mdomo utashiba, na jicho litashiba, na utupu utashiba. Na we peleleza sana, unapokuwa na njaa wewe, basi shibe ya kwanza inaanza katika mdomo. Hata stori nyingi hutaki, umekaa umetulia, na mara nyingi unaelekea kitandani unalala, mdomo umeshiba. Unapokuwa na njaa wewe, hata kutizama tizama kwako wewe inakuwa hakuna kitu kikubwa. Unatafuta mahala kuna kivuli kizuri, unapumua, unalala, na macho yenyewe yanapata usingizi. Wengine tunaona hapa hapa kwenye darsa wanalala. Ile starehe ya usingizi inakuja, macho yamekubali.
Usingizi ni starehe. Allah anasema waja'alna naumakum subata, tumejalia usingizi wenu ni starehe, inakata yale macho. Kwa hiyo yasingelala macho ila baada ya kwamba yameburudika, kwa maana hiyo yameshiba. Masikio yatashiba, na masikio kushiba kwake huwezi kwenda ukasikiliza umbea, huwezi kukaa ikawa unasikiliza porojo tu, hata haitaki kabisa. Bwana hapa nilipo nina njaa, msiniambie chochote. Maana yake nini? Nafsi yake ina njaa, masikio yameshiba, hataki kusikia habari yoyote. Twende kwenye tupu. Umemwona wapi we mtu ana njaa lakini anasema namtafuta mwanamke wa kuzini naye? Wapi umeona? Utakuwa wewe tena wewe umelaanika, una njaa njaa njaa. Maana ina ile njaa yenyewe, njaa mwanamme. Jamani, msifikirie kwamba Mungu analeta hizi ibada ndo bure bure tu. Hata kuona utafanya nini wewe. Na ndio maana hii ibada ya funga hii imekuwa ibada bora kuliko ibada nyingine zote, kwa sababu ina ukubwa. Allah aliposema kutiba, wanasema imekuwa mabniyun lilmajhul, kana kwamba tumeenda tu tumekuta imeandikwa, hatujui aliyoandika ni nani, kumbe ni yeye Allah, lakini kafanya vile kuondosha ule ukali wa saumu. Ni nani ambaye anajulikana hapa sasa kafunga au hajafunga? Kuna wengine wana maradhi hapa hawafungi, labda wana sukari, wana ulcers, ni ruksa kwao kula, lakini hatuwezi kuwajua. Kila mmoja utaona amefunga, kila mtu anamjua Mungu tu, ibada ambayo hakuna mtu anaweza kuitambua kwa mwenzake. Hata ukiwa na tasbihi refu unatoa shahada, ashhadu an la ilaha, tena ukionyesha kama kwamba ndo una njaa kweli kweli, kumbe umeshiba, si hatuwezi kujua. Mmoja hivyo hivyo mbele ya wenzake siku hiyo anajipretend kafunga, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah, saumu ya leo kali kweli. Mara amekuja mtoto wake anambia, baba, mama nakwambia chakula tayari nyumbani. Akaumbuka. Hatuwezi kujua sisi nani anafunga nani afungi, hiyo siri yake. Wale wakashangaa, wewe unatuambia saumu kali, kumbe wewe umepikiwa huko. Lakini unapokuwa na njaa, saumu ndio maana ya njaa. Nafsi ikawa na njaa, basi utupu unakubali, umeshiba. Anaweza kukwambia sasa, njoo tufanye machafu. Wewe kwenda huwezi, tuenda kufanya machafu, umeshiba. Tumbo, kila kitu kinashiba wakati unapokuwa wewe nafsi yako ina njaa. Hii ndo falsafa ya mwanzo. Tuje upande wa pili, anasema idha shabi'at nafsu ja'at al-a'dha. Sasa hivi nafsi ikishiba, nafsi ikishiba, mwanzo tulisema kwamba nafsi ikiwa na njaa viungo vinashiba. Sasa hivi nafsi ikishiba viungo sasa vinapata njaa. Hii ni ya pili. Sasa hivi umeshiba sasa, maana kwamba wewe nafsi umeshiba sasa. Sasa nafsi ikiwa katika shibe, viungo vinakuja katika njaa, vina ukame, vina usongo kwa lugha ya vijana. Kwa sababu gani? Nafsi sasa imeshashiba. Wewe peleleza, mtu akishakula unaenda wapi? Anakwenda hapo, unaenda kupiga domo kidogo, mdomo unaanza sasa, unataka kusema kwa sababu una njaa, una hamu ya kusema. Maana ukifunga hata kusema huwezi. Tunasema pole pole,